Na kama vile mnajua Wakenya, mimi nasimamanga na ukweli irregardless of your tribe, irregardless of your gender, ama mahali popote umetoka ama political party.
Bro, lazima uingie ndani ya kamera. We kila saa unaingia ndani ya kamera.
Kwanza niambia watu wa chama cha UDA, muache kutumia vijana wa ODM wawatetee kwa shida zenu. UDA ni chama ambayo ishajiaria, inatafuta mtu wa kujipanguza nayo. You have failed these Kenyans. Nyinyi mlikampeni mkaambia mama mboga, mtu wa mkokoteni, vijana sijui tutawatafutia kazi, muka overpromise na hakuna kitu umefanyia watu. Leo hii mimi naitwa leo hii
Oya bwana.
haya, vijana oye! Vijana oye! Leo hii mimi Brenda, leo before nikuje hapa, nimeenda hospitali kama nne, mojawapo Mama Lucy, ingine nimeenda Coptic leo. Wagonjwa wa dialysis wamepanga line, especially Coptic wanarudishwa, wanaambiwa SHIF haifanyi kazi. William Ruto, kabla utuletee ujinga na upuzi ya kuimpeach GACHAGUA, can you tell Kenyans why are you conning them? Pesa ya NHIF imeenda wapi? Mumekula na Adani alafu mnakuja kutudanganya hapa. Let me tell you this. His Excellency William Ruto, hiyo jina His Excellency kama unataka iishe ni ujaribu kuchezea Rigathi GACHAGUA.
Ongea tu, ongea tu, ongea tu. Ongea.
Sema yote. GACHAGUA oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? William Samoei Ruto, kama unataka jina His Excellency imalizike, usiitwe na usiwahi itwa, ujaribu kuchezea Rigathi GACHAGUA. Mimi sikukuchagua kwa sababu si ati nilikuwa namchukia Rigathi GACHAGUA. Wewe ndio tunachukia kwa sababu ya tabia zako na mienendo zako. In 2008 ulikuja uka nini? Raila alipoingia kwa Grand Coalition Government, wakaunda serikali na Mwai Kibaki ikasaidia wananchi. Ulikuja ukaleta vitina na vurugu, ukasema ni Raila mbaya. 2017 wakati Uhuru Muigai Kenyatta alitafuta msaidizi wa kumsaidia kuendeleza maendelezo ya Kenya, ulisema ni Raila mbaya. Leo hii unakuja unatuambia serikali ambayo wewe ulisimama kwa gari ati Rigathi GACHAGUA ndio mbaya. Mimi kwanza nataka kutahadharisha baba Raila Amolo Odinga, nikiwa mfuasi wako, nikiwa mtu amesimama nyuma yako ukikula tear gas, ukipigwa bunduki na William Ruto, after amemaliza kutumia GACHAGUA, you are next. After William Ruto amemalizana GACHAGUA baba, sisi watu wa ODM ndio next. Kama iwapo Rigathi nani William Ruto anamnyanyasa Rigathi GACHAGUA ambaye ametumia pesa yake akamletea watu zaidi ya milioni 5, sembuse sisi ambao hatukumchagua, sisi atatufanyia nini wananchi? Nyinyi hamkuchagua Rigathi GACHAGUA na hamkuchagua William Ruto. Ananyanyasa ule mtu alisimama na yeye kwa gari, na sisi wenye alikuwa anapiga tear gas hapa Pipeline. Mnakumbuka nyinyi vijana tulikuwa na nyinyi akitaka kuulia baba hii Pipeline. Msijifanya mmesahau.
Tear gas cleaner.
We must remember the evil that William Ruto has done to Raila Amolo Odinga. Na William Ruto hautajipanguza uchafu yako na sisi. Na kesho we are requesting all youths, all the country, kila mahali ambapo mko mujitokeze kwa public participation, muambie William Samoei Ruto no to bullshit. If you are not keeping GACHAGUA, you are also getting out of power. Hiyo ndio kitu. Hatuwezi toa pickpocket atuache mkora wa bunduki. We cannot do that. And William Ruto, I have told you severally and severally, you do not qualify to become the president of this country. Huwezi kuwa president ambaye ukijibizana na kijana unamuendea, mnaua mtu, mnamweka kwa ngunia, mnamtupa kwa wale. Kijana mkibishana naye anashikwa, anawekwa DCI, anafinywa, anafinywa kila mahali. Hawa wengine magavana tumeona the moment serikali yako mtu akikosana na mtu anamsodomize, wanamfungua hadi boot, alafu mnarudi kutuambia kuna serikali iko hapo.
Matago eh.
William Ruto, your government must style up. And if you're not going to style up, sisi kama Wakenya tutakumake ustyle up. Remember, hauongozi mama zetu na shosho zetu, unaongoza kizazi ambayo ilisoma time ya Mwai Kibaki, Mimi nikiwa beneficiary namba 1 wa free primary education, hautakuja kutunyanyasa. Ukiuza ndege nini, uwanja wa ndege, tutaambia mama zetu umeuza uwanja wa ndege. Saa hii tunasikia umenunua Boeing sijui 10 na ngapi, tutaambia wazazi wetu umeiba pesa ukanunua ndege. Na Mr. President, kama unafikiria wewe utapata president wa nini, deputy president wa yesa yesa, si Kenya. Na hiyo US na hizo nchi zinakutaka sana. We are donating you for free. Enda huko. Enda uwaongoze. Kama kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka?
Tumechoka.
Mjachoka na Ruto?
Tumechoka.
Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free.
Je. Ehe. Eh, tumbo.
Tunawapea hizo takataka zote.
Zote.
Waende waongoze if they are good to you.
Bas, wakhabona.
Mimi wacha niwaambie watu wa Azimio, tusikuwe wajinga. The moment Raila will lose AU seat, God forbid, Kimani Kimanugu ataanza kuzunguka hapa.
Yes. Kimani?
Ataanza kuzunguka hapa akisema ule mtu akitendawili nilimwambia haezi kuwa nini chochote, huyu mtu akitendawili ameingia kwa serikali yetu akatuharibia. Hebu tufungueni macho. Game za William Ruto ni game chafu, ni za kutumiana. Mara ya mwisho wabunge wetu tuliwawarn. I remember on 24th of June, I was telling you that do not attempt to pass that bill. Mlituona sisi ni mafala. Hata kwa hii motion ya Rigathi GACHAGUA tunataka mchague, muipitishe one by one, and we will punish you one by one. You cannot make decision of 55 million Kenyans kwa sababu ya tumbo zenu. Na mimi nataka kuwauliza hao wabunge, saa hizi mmejazana parliament, mna impeach GACHAGUA. Ile wakati tuna discuss mambo ya health, mnakuanga wapi? Tukidiscuss mambo ya loan za watoto wa shule, mnakuanga wapi? Sisi tukienda kuandamana ati watu waache kubomolewa Mathare, mnakuanga wapi? Why don't you discuss bills that help Kenyans in that parliament? Ni nini ambayo hiyo inafanya ile time Rigathi GACHAGUA anakuwa impeached, kila mtu anasoma. Watu wengine kama huyu MP wa Kibwezi West, hii takataka hii sijawahi iona.
Sema yote, sema tena.
Huyo ni mtu sijawahi ona bunge, sijawahi sikia speech yake, sijawahi sikia akitetea watu wao.
Yeah. Saa imekuja.
Kwao hakuna maji, hakuna njia, watu wanakuliwa na nyoka, watu wako na nyumba za matope, alafu takataka ya mtu inasimama parliament. Motion ile mbele sana ni kulead ya impeachment ya Rigathi GACHAGUA. Kwanza niseme sisi kama watoto wa Mlima Kenya, wenye ambao tulichagua Raila Amolo Odinga, si ati tunachukia Rigathi GACHAGUA. Adui yetu ni William Ruto. Mimi William Ruto, mimi nikikuona roho yangu inachafuka.
Inatingika.
Everywhere you go, I cannot vote you. Hata ukuje na chama inaitwa Yesu, I can't stick to you. Hata ukuje William Ruto na chama inaitwa Yesu, mimi siwezi. Mimi Brenda Kangai, I can't elect you. And I want to tell you, Mr. President William Ruto, usikuje kutenganisha Mlima Kenya. We have done a lot of civic education to our parents. Tukawaambia wewe ni mkorofi, wewe uko na njaa ya uongozi, unataka uchukue uongozi watumie. Leo hii unataka kututenganisha. Ukimaliza kutenganisha, unataka kutupiganisha na Wakamba. Mbona hiyo Kimani Kimanugu haikupeleka hiyo bill? Mbona mkapatia mtu wa Ukambani, mlete vita kati ya watu wa Mount Kenya na watu wa Ukambani? Sisi Wakamba we are very sorry, hatuwezi wachukia kwa sababu ya takataka ya mtu. Hiyo tukienda kudonate Ruto mali tunamdonate, hata yeye ako kwa hiyo package. Hata hiyo takataka iko kwa hiyo package. And this country, let me tell you voters, when you go to the ballot paper, make sure that the decision that you make there, it will count for the next 5 years. Kama utaongozwa juu ya 200, uende usimame uchague mtu, be warned that kuna miaka 5 ya kuteseka. Utakula 200, uteseke miaka 5. Tulipokuwa tukikampeni ni mganga, ni mtu wa kitendawili. Kwani saizi Raila amekuwa mzuri, amekuwa mweupe kama pamba? Si mganga, uganga imeisha. Ruto usitupime. Usitupime. Aya, sasa niko na siri ambayo imenileta hapa ya kutoboa. Niseme nisiseme? Bora.